Sadakta mtazamaji. Tuendelee.
Naam, karibu moja kwa moja katika mada ikiwa tunamkaribisha Mkala wa Mwamboze, maanake ndio show yake ya kwanza ya mwaka 2019. Karibu sana Mkala, natumai kwa salama salmin.
Asante kaka, nashukuru.
Naam, na leo kwa tunakwenda moja kwa moja kwa mada tukiweza kuuliza ni vipi wanaume wanagharimika zaidi nje kushinda ndani ya majumba yao. Nitakwenda moja kwa moja kwako.
Ni kweli wanagharamika nje, maanake utakuta kwamba anapotoka ndani ya nyumba akienda nje, kule nje kunakuwa kuna mvuto zaidi. Lakini miko kwa upande wangu nimeona kuna wengine hugharamika kwa kupenda kwao na kuna wengine hukuwa kama wazuzu, yaani unakuwa zuzu nje lakini nyumbani hueleweki. Na huo uzuzu sioni kama ni bure, naona kama huwa kuna kitu kimefanyika mpaka mtu akawa zuzu. Japo wanaume wengi huwa hawaelewi kama amefanywa hivyo, lakini wanaume wengi wametoka katika njia ile ambayo haieleweki. Mkala
Huduma ya malipo yapendeza zaidi kuliko huduma ya kuwa ipata hivi hivi, na hicho ni kitu ambacho kiko wazi, kwa sababu huyu mtoto wa kike ikiwa anatembea nje na mume wa mtu, huwa anajua wazi huyu mume ni mume wa mwenzangu, na mwenzangu hangependa niwe naye mimi. Kwa hivyo ana vitu atakavyovifanya kuhakikisha kwamba yule mume ananogewa zaidi katika ule uhusiano.
bidii
Kwa hivyo ukiangalia kujituma kwake labda katika kujamiiana, kujituma kwake katika uandazi, kujituma kwake katika kukaribisha, kote kunakuwa katika ngazi ambazo ni za kipekee yake kuliko mke.
hali ya juu.
Mke anajua nishaolewa, mimi nishapata kila, mimi ndio mkewe. Sasa nina wasiwasi gani? Naona saa nyingine mtu analeta ujeuri kwa sababu ni kitu ambacho yani si kwamba amekitunga ama amekikusudia, lakini
Kwa hivyo Mkala, kwa hivyo mnapigia upatu masuala ya mipango ya kando?
sio hivyo, ni kuleta kitu gani kinapelekea hizi pesa ziende kwa wingi huku kuliko huyu mke azipate. Hiyo ndio kitu ambacho najaribu kuiangazia.
Lakini kuna swala moja pia nitakuuliza Mkala na BI MSAFWARI kwamba kama mwanamke wa nje unapoona mwanamume ambaye anakuja anakuletea kila kitu na anasahau familia yake, lazima uogope kwamba kesho na wewe ukichukuliwa kwa nyumba utapitia yale. Mbona wale wanawake wa nje wasijaribu kuambia wanaume kwamba la hasha, niangalie mimi lakini wale wako pia waangalie, maanake anavyomfanya yule.
Si rahisi mtu kusema, isipokuwa tu ningependa kukumbusha hao wanaume wa hiyo mipango ya kando na kuwawekeza huko pesa nyingi kushinda manyumbani mwao. Wakati mwingi wazee wengine wale ambao wamefanya maisha kama hayo wameharibikiwa na maisha. Wajua kila kitu unachokifanya nataka kukumbusha kwamba ujana ni moshi. Sasa wakati ule ambapo uzee umeingia, unaweza kuta hata si uzee, ugonjwa umekuingia, hawa wanawake wote ukukimbia, ukabakia na huyo huyo mjinga wako ambao ulikuwa umemhepa ukaenda nje. Kwa hivyo kitu ambacho ningependa kukumbusha, kama uko naye hata unaona kwamba unapeana pesa zaidi, kukumbuka kwamba kuna mke ambaye ni mama watoto wako, ambaye kesho kukitokea jambo huyu mama watoto wako atasimama na wewe. Kwa hivyo mimi ni kuwakumbusha tu kwamba hata kama kuna mahali zimeenda sana, elewa kwamba mke wako ni mke wako, hata awe vipi, mama watoto wako ni mama watoto wako. Kesho utamkumbuka wakati umepata shida, hawa wakando hawaji kabisa, wote ukimbia, ukabakia na huyo mama watoto wako.
Unajua anachosema BI MSAFWARI kina uzito, kina ukweli, lakini nafsi ya mwanadamu inapenda kufurahishwa, inapenda kuridhika, inapenda pia kuteseka na kujifundisha na changamoto. Sasa mtu asikae huko nje akavaa tu ile kofia kwamba mimi ni mke, kwa hivyo huyu mume ameamua kivyovyote ajukumike na mimi, lakini asitoe hizi pesa nje. Kwa hivyo uridhike tu kwa sababu wewe mke. Wanielewa? Hapana, we uma ukivivia usiume tu. Maanake huku kuvivia ndio kunafanya hizi pesa zinaenda kule kwa wingi kuliko wewe kuzipata, licha ya kwamba wewe ndio mwenye kuumia zaidi pale. Maanake huyu mume za kuwa umevumilia naye shida, ilikuwa mlitoka wenyewe mnalala. Kuna mtangazaji mmoja mashuhuri sana hapa Kenya, nilizungumza naye, niambia alikuwa akikaa Dandora, mtu akibisha mlango yuko kitandani ananyosha mkono tu anakufungulia mlango. Lakini hivi sasa tunavyozungumza na mamilioni ya pesa. Sasa huyo mke wewe fikiria alipita naye katika zile shida kama zile, yuko naye mpaka sasa. Ndio kufaidi, lazima kuna kitu huyu mke alikuwa anakifanya na umma akivivia. Huyu mume angalau pale nyumbani apatamani. Kuna wake ambao wanafanya pale nyumbani, wewe kupata amani yani ni shida. Mtu yuko ndani ya matatu anarudi kwake nyumbani, lakini anatamani kama anarudi ofisini.
Kwa nini?
Sasa kwa nini? Kwa sababu unamtia dhiki zaidi kuliko kumparaha pale nyumbani.
Ukifika hapo nyumbani
Ni dhiki ama ni kwamba mmezoeana sana?
kuna kuzoeana na kuna dhiki. Unaweza kuta kuna wanawake ambao wamefanya mabwana, yani bwana akiingia nyumbani nyumba haikaliki, hata ukipiga hodi kweli wasikia kwamba ni shida. Lakini ni wajifundishe kuelewa kwamba unapokaa hivi ndio zaidi wazidi kumfukuza mume. Kwa hivyo ni
Lakini pia mwanamume hata kama utakuwa unapata dhiki, lakini cha msingi ni kwamba zile dhiki lazima usitafutie suluhisho, maanake wewe ndio mwanamume kwenye nyumba. Maana ukisema kwamba dhiki zinakufukuza, watoto wako pale watashindwa kusoma vizuri, kushinda kuishi vizuri.
tena
Ulimuoa ukaamua kuoana kwa wema, na pia kuwa na shida ni shida zenu kwa pamoja.
Na kwa shari.
Ndio.
Labda jambo nitakalosema, wasilipizie kisasi watoto.
Kwa sababu kuna waume amemwacha mke wake ambaye alimuoa ujanani, atakwenda mshike mwanamke ambaye ako na watoto ambao si wake, atasomesha wale ambao si wake, lakini wale wa mke aliyemuoa akawazae mwenyewe hatawasomesha. Sasa utakuta kwamba nyumba ikipandana kwamba baba anaangalia wale ambao si wake, yeye ameacha wale wake, utashtukia pale watakapokuwa mzee, wale watoto hawatamwangalia. Kwa hivyo ni heri yule wako uliyemzaa na mke wako, hata kama ulikosana na mke, mtoto usimlipishie kisasi, somesha mtoto, kesho utataka usaidizi kutoka kwa ule mtoto. Nikisema usaidizi si pesa tu, kuna mambo mengi ambayo mzazi ukiwa una mtoto wako utasema kwamba huyu ni mtoto wangu. Kuna mambo mengi ambayo tunaona yanapatikana na unakuta kwamba kama mtoto wako yuko, wakati mwingine ni afadhali kukiwa kuna mtoto kuliko kama hakuna yule ambaye anaweza kukusaidia.
Unajua Rashid, kitu kidogo tu.
Kipya kinyemi ingawa kidonda wenyewe wanasema.
Rashid, mimi sina pesa, nimwambie mke wangu sina pesa kwa sasa, nina changamoto, lakini wiki ijayo nitapata ya mapeni.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo hii fee nitazungumza na mwalimu, angalau hizi pesa nitamlipa wiki hiyo nyingine nikipata.
Ijayo.
Lakini sasa hiki kipindi cha kuwa nimekueleza haya maneno, wewe waja na usemi wa kuwa si afadhali uwe kama Rashidi. Rashidi yualipa fee za wanawe, wasoma pale pale, wazilipa kwa wakati, wewe kila wakati wachelewa.
Anakulinganisha sasa.
Lakini
Sasa waona akisema kitu kama kile kinanitia uchungu kiasi ya kuwa nafikiria, maanake mimi pia nataka mliwazo.
mhm.
Kwa nini usisimame na mimi katika hii shida ambayo sasa imenikumba? Kwa nini usisimame na mimi? Uninyoshee tu kidole na kunifanya nijione kama ambaye mimi ni mpumbavu sana, mwerevu ni wewe.
Mm. Labda nikuulize swali Mkala, hawa mipango ya kando huwa wanaambiwa kwamba sina hela na wakakubali hawana hela.
Mwanzo mpango wa kando, ukisikia sifa zao utashtuka. Manake anajua wazi ni kama vile kucheza draft ile. Unampa moja, unakula 10.
Mhm.
Ndivyo wanavyofanya. Manake anajua wazi, oh, ati unani? Mazee mtoto wangu ilikuwa kofi, lakini mama nyumbani analeta makelele, anaambia ni pesa ngapi?
Njoo chukue.
Ilikuwa ni 2000. Shika 2000. Lakini yeye mwisho wa mwezi atakwambia nataka 10,000. Kwa hivyo atampa kwa sababu anahisi huyu mwanamke ananijali zaidi hata kuliko mke wangu ambaye kutoa shilingi yake ni tatizo. Sasa hii karata hii anayoicheza huu mpango wa kando, icheze na wewe pia. Icheze na wewe, ndio hekima hiyo. Mpe moja kula 10.
Wanawake wetu wa majumbani hawatoi moja wala sufuri.
Ataka hizo 10 moja kwa moja. Haiendi hivyo.
Bi Msafwari.
Fanya hekima.
Nasikiza ni kama vile anavyosema kwamba unajua sasa, unajua wao wako na ujuzi wa haya maneno, wanaelewa na wameyaona kwamba wakienda kuomba wameyaona.
Aha, wameona.
So wanasema kwamba ukiwa una shida utapewa kwa uharaka ndio upawe nyingi.
Naona tunayasikia, tunaishi nayo.
Lakini je, hawa wanawake wote si wote wanaofanya kazi? Kuna wengine ambao ni housewives. Hasa kama ni housewife, yeye atatoa wapi hiyo 2000 ya kukupatia? Na yeye anakutegemea wewe mume wako ukaweze kumsaidia.
Bi Msafwari,
Nakwambia wengi ni housewives.
Manake mume sifa
mamangu Bi Msafwari, ngoja, mamangu Bi Msafwari yajua vizuri haya mambo. Uwe ukatumwa sokoni, wajua wazi kuna soko letu la hapa hapa nyumbani na kuna tuseme hapa Nairobi kuna Toi Market.
Mhm.
Kuna vitu viko bei rahisi. Si umpewe 1000. Vile vitu vile vile ukivinunua hapa mtaani 1000 yote imekwisha. Ukivinunua Toi umesave 400. Si ndio ushakuwa na pesa hiyo?
Unakwenda kule ambako kidogo utabania bania.
Utabania bania.
Ndio uwe na akiba hata kama huna kazi.
Sema kitu wanasema ajua ni kama ni
Lakini Rashid, kwanza utangoja wewe. Wajua mimi nimeambiwa na Bernard Nong niwape hizi fulana hizi. Sasa sije ukaondoka hapa. Kuna fulana hii inaandikwa sisemi kitu. Na msikilizaji na furaha, mtazamaji ameiona. Alafu pia kuna hii mtoto wa kike hapa Lulu Hassan.
Ah.
Kesho kuna mechi Strathmore saa 6 mchana kati ya wanahabari wa Citizen TV na ma MC wa Nairobi. Manake kuna Odu Cobra alituacha mwanahabari mwenzetu, kwa hivyo tunakwenda kumchangia, kumliwaza, kukumbuka yale yote tuliyochangia naye katika sport.
na vile vile pia usiku baadaye usitegea sana Radio Citizen, watakuwa wanaungana kama unajua ushirikiano ni wa kufa mtu hawacheki na mtu. Bi Msafwari na Mkala Mwamboza atakuwa anaelimisha watu. Lakini kama mwanamke kwenye nyumba ukipika ugali alafu baadaye ukabakia kwenye mwiko, wewe ni mke bora. Kama kuna ukali, mke anapika alafu ugali usishike kwenye mwiko.
Makosa kabisa. Takana uoshwe kabla ugali haujaliwa.
Mimi sisemi kitu, niweke mahali pema Mungu.
Mtazamaji ajue ni fumbo hilo. Hilo tu.
Fumbo. Fumbo kweli, lakini hawajui kama mfumbo. Fumbo. Cheza na.